Jina lako tunasema ni asanti Baba wetu uliye juu mbinguni, kwa sababu ya upendo wako mwingi ambao una kikomo, kwa sababu umeinuliwa, umepewa heshima na umetukuzwa. Sababu wewe ni Mungu wetu, na kando na wewe Baba hakuna Mungu mwingine kama wewe. Saa hii mfalme wetu na Baba wetu, neno lako linasema kwamba hakuna jambo ngumu machoni pako, bali ile jambo ngumu katika macho yetu, hiyo ndio jambo ile rahisi katika macho yako, mfalme wa mbinguni. Sema mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wako, tena mfalme wetu na Mungu wetu, mwisho wa mwanadamu hapo ndipo unapoanza. Na mahali mtu anafika anaona kana kwamba hakuna kibali, hapo ndipo kibali inapatikana, hapo ndipo breakthrough inapatikana, na hapo ndipo upendo unapatikana. Iwa maiti Kristo Yesu na Baba wetu, tunainua jina lako tena tunakutukuza, sababu uko hai na hakuna kama Bwana na kutapatikana mwingine. Tukiomba kuteka nyara kila anga, kila spiriti, kila mawazo, hii neno inaposomwa katika mtu yote anayesikiza akiwa mshirika, wacha ingie ndani ya huyo mshirika, imkomboe, imtendee mema zaidi ya mambo yote. Akiwa mgonjwa apokee uponyaji, yote atakapoisikia hii neno, akiwa mbali, akiwa karibu, acha ikawa manufaa juu ya maisha yake, juu ya generation yake permanent, juu ya maisha yake, na ukapokea heshima na ukapokea utukufu. Tunaposema hii neno, karibu Yesu tuongoze. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Naomba msomaji tusome hiyo neno.
Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 mpaka 15 inasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana na hawa Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Asante. Nataka kuhubiri kuhusu kitu kinaitwa kupiganiwa na Mungu. Maandiko inasema ni baada ya wana wa Israeli kukaa katika nchi ambao ni ya utumwa katika miaka 40, wakizunguka mahali pamoja. Ilikuwa miaka 40 ama miaka 400. Bwana asifiwe. Wakizunguka katika jangwani. Na hawa wana wa Israeli walikuwa katika ile utumwa ama katika ile kifungo ambapo ni cha utumwa wa ile miaka ambapo ni 40. Maandiko inasema vizuri, walikuwa mahali ambapo wangepita shortcut waweze kuenda na siku 40. Ile siku 40 zikaongezeka zikawa ni miaka 40, na wakaweza kuzunguka na wakaweza kuteseka na wakaweza kuishi katika mahali pale. Lakini Musa alipotumwa aende akawatoe katika nchi ya utumwa, alipoenda kuwatoa akaenda akafika mahali katika barabara, akakuta bahari ya Shamu imeweza kusimama mbele yake. Unajua wakati sauti ya Mungu inapokuambia enda ukakombolewe, haikuambiagi vizuri mahali utapita. Kuna mtu ameweza ota ndoto na ndoto imwambie enda kwa apostle, basi haimwambii utakapoota hii ndoto, utakapofika kwa apostle utaokoka, utafunga siku moja, utafunga siku 40 ili uweze kutoka katika nchi ya utumwa. Lakini umeweza kuambiwa enda kwa apostle. Kuna mtu ambao anaambiwa kwamba enda kwa Musa. Musa akaambiwa enda ukatoe wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, lakini Musa hakuambiwa na Mungu utakutana na bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuambiwa na Mungu utakuta bahari ya Shamu katika mahali pale, na hiyo bahari ya Shamu watu wataanza kuulizana, kwa nini hukutuacha tukufie katika makaburi? Maandiko inasema vizuri, akakaa katika mahali pale na akatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Musa alipofika mahali pale akaambiwa, endelea tu mbele, utaona mkono wa Mungu uliye hodari. Hao wa Misri unayewaona leo hautawaona tena, bali Bwana atakupigania, nawe unahitajika unyamaze tu kimya, utaona mkono wa Mungu uliye hodari, sababu hao wa Misri hautawaona tena, hao wa Misri hautawaona tena, bali hao wa Misri wataondolewa kwako. Sijui ni wa Misri wagani wameweza kuwahijack, haya wameweza kuwahijack promotion wako. Sijui ni wa Misri wagani wameweza kuwahijack promotion ile ambapo Mungu anataka kukupea, lakini ukisimama hodari na usimame na moyo Na uweze kunyenyekea, hiyo sauti itakusaidia, sababu Bwana Yesu amelipa deni pale msalabani na akasema imetosha. Ni jukumu lako wewe mshirika, unasikiza sauti ya Mungu na kuweza kuitii, na unapoweza kuitii sauti ile ya Mungu, inakuwa kwamba ameweza kutoa katika nchi ya utumwa na kukukomboa. Iwe ni wachawi wale wanayokusumbua, iwe ni waganga wale wanayekuja kinyume juu ya maisha yako, juu ya familia yako, utakapoendelea tu mbele, utakapoendelea tu mbele, hawa wachawi, hawa Wamidiani, hawa madhabahu hautaiona tena, sababu Kristo Yesu amelipa deni pale msalabani, akaambia Musa, endelea tu mbele, endelea tu mbele, endelea tu mbele, endelea tu mbele, nawe utauona mkono wa Bwana atakapokupigania, sababu hao Wamidiani wakati wao papo ni wa kuondoka. Umeweza kuisha, umeweza kufika, umeweza kufika, umeweza kuondoka. Kile kifungo kinayokusumbua kimeweza kuisha. Taniongelee mshirika papo anayehitaji ukumbukwa na Mungu, papo aliye na tumaini ya kuendelea mbele, bali si kutazama nyuma, si kusimazima, bali ni kwenda mbele, akiambia Bwana ni kuendelea mbele, ni kuendelea mbele juu ya maisha yake, ni kuendelea mbele, sababu Kristo Yesu ametangaza kuweza kukukomboa katika utumwa, kuweza kukukomboa katika kifungo, kuweza kukutoa katika ile kifungo na kukuwekea maisha yengine, kama ni generation, kuweza kufungua katika generation, kama ni kifungo papo inayokusumbua, iwe ni ya magonjwa ya kansa, iwe ni ya magonjwa ya HIV, iwe ni magonjwa ya kansa, iwe ni HIV, Yesu ako na uwezo, iwe ni kutokusikia, iwe ni kutokutembea, iwe ni kutokuona, Bwana Yesu ako na uwezo wa kuweza kukufungua na kifungo kibadilike na maisha yako yawe sawa, sababu Kristo Yesu amelipa deni pale msalabani na akasema imetosha. Kama aligawanya na bahari ya Shamu, kama alinenea maji na maji ikawa ukuta, maandiko inasema vizuri, akanenea maji, maji ikawa ukuta, maji ikabadilika, nao wakapita mahali pakavu. Ni vizuri hata wewe ujue kwamba tunaomba Mungu ambao ni muweza, tunaomba Mungu ambao ni mshindi, tunaomba Mungu ambao anayetenda, tunaomba Mungu ambao ako hai. Tunaomba, hatuombi Mungu bali tunaomba Mungu papo ako hai na anatenda. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa sababu hiyo neno, sababu uligawanya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli walipofika katika bahari ya Shamu, neno lako nasema ya kwamba Musa alipoangalia mbele ulimuuliza ako na nini? Maandiko inasema vizuri, Musa akasema ako na fimbo, akawekelea fimbo katika bahari ya Shamu. Maandiko inasema kwamba bahari ya Shamu ikaweza kukatika, ikaweza kupasuka mahali hapo katikati, yale maji ikawa vumbi na wakapita katikati yake, mkono wa kushoto, mkono wa kulia, ikawa mfalme wa mbinguni, kwamba ni nchi kavu. Hapo wa mbinguni wakapita katikati, mkono wa kulia na mkono wa kushoto, ikawa ni ukuta wa mawe. Ni kwa sababu ya uwepo wako, sababu ya nguvu zako, sababu ya mamlaka yako. Kuna mama aliye na kifungo, papo anauliza ataenda wapi, papo anauliza ataondolewa aje. Kuna mama ako na magonjwa, papo amemeza dawa labda miaka mingi Bwana, lakini anauliza leo kwamba Mungu atatoka wapi, msaada wake utatoka wapi? Bwana Yesu, kupitia neno lako iliyo na uwezo na mamlaka, hata umuondolee bahari ya Shamu, hata bahari ya Shamu iko mbele yake, iweze kupasuka, iweze kupasuka. Iwe ni ndoa iko na uchawi, cha uchawi iweze kuondoka, cha laana iweze kuondoka, cha kiburi iweze kuondoka, iwe ni kufinyiliwa na maisha, cha Yesu muondolee. Baba, nakuomba jioni ya mchana wa leo, acha Yesu ujiinue, cha utende mema mchana wa leo, acha ujipe utukufu wa maiti, acha ujipe heshima, acha Yesu ujiinue, sababu umetosha. Fungua mama anahitaji mtoto, mama amehangaika anahitaji mtoto, mama amehangaika anahitaji mtoto, huyu amehangaika anahitaji kuolewa, sasa amehangaika anahitaji bibi.
Yake anahitaji promotion, amefinyiliwa miaka mingi, ameishi katika mahali papo hajatoka kutoka hapo toka alipoajiriwa. Bwana, tampea promotion, tampea promotion juu ya uwepo wa jina lako, cha jina lako lililo na uwezo, iliyo na mamlaka, Baba, likaweza kutendea haya huyo mshirika miujiza ile anahitaji, na umkumbuke. Unasikiza akiwa mbali, akiwa karibu, tenda miujiza na ujiinue. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini.
Amen.
Amen and amen. God bless you. Kristo Yesu awe pamoja nami. Asanteni.